Na leo hii nayekukaribisha mimi ni Hafidh Kasim nitakayekuwa mwenyekiti wa kipindi hiki. Pamoja nami leo nitakuwa na mashekh kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, na mada kubwa leo itakuwa ni kuhusu ifahamu ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Sheikh nitakayekuwa nao ni Sheikh Hamis Gharib pamoja na Sheikh Abdul Karim Said. Karibuni sana mashekh.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, kwa kuanza kipindi chetu tungependa zaidi tufahamu historia ya hii ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Sheikh, tuanzie kwako.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na tunamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar imeanzishwa mwaka 1992 kwa amri ya Mheshimiwa Rais kwa wakati huo Dr. Salmin Amur Juma alitoa amri na mashehe wakakutana katika hoteli ya Bwawani kwa lengo la kumteua na kumchagua nani ambaye atakuwa ni mufti wa Zanzibar. Kwa wakati huo alikuwa anaitwa mufti wa Zanzibar. Kwa hiyo mashehe kwa wakati ule walikusanyika na wakampendekeza Sheikh Harith bin Khelef bin Khamis ambaye kwa wakati huo hakuwepo Zanzibar, alikuwa Iringa kwa shughuli za kusomesha na shughuli za kudarasisha kule, na ndiko alikuweka makazi yake. Kwa hiyo mashehe walimpendekeza, kwa hiyo akafikishiwa ujumbe na hatimaye akaweza kufika na kuteuliwa rasmi kama ni mufti wa Zanzibar kwa wakati huo. Na kabla ya hapo mtu anaweza akajiuliza, je, haikuwepo ofisi ya mufti? Naam, tunasema kwamba ofisi ya mufti haikuwepo ile kiidara kwa wakati ule, lakini kazi za ofisi ya mufti zilikuwepo. Zilikuwepo kivipi? Yaani zilikuwepo zikifanywa na zile taasisi za kidini zilizokuwepo kwa wakati ule ambazo ni mahakama ya kadhi pamoja na kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Kwa upande wa kamisheni ya wakfu na mali ya amana zaidi kulikuwa kukifanywa shughuli za usimamizi wa misikiti na madrasa zilikuwepo kule, lakini upande wa kamisheni ya mahakama ya kadhi kulikuwa zaidi kukifanywa shughuli za kutoa fatwa, kusuluhisha migogoro na kadhalika, katika kazi ambazo hivi sasa zipo katika ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar. Sasa baada ya hapo ofisi ya mufti au wakati huo ilikuwa inaitwa idara ya mufti, ilikuwa ipo ndani ya jengo la kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Kwa maana mufti alikuwepo pamoja na katibu wake tu wakifanya zile shughuli za kutoa fatwa na kusuluhisha. Imeendelea hivyo mpaka mwaka 2001 ambapo kwa mara ya kwanza ikaanzishwa sheria maalum ambayo ni sheria ya ofisi ya mufti wa Zanzibar ya namba 9 ya mwaka 2001. Sheria hiyo ndiyo ambayo iliyompa mamlaka mufti kisheria kabisa kufanya kazi zake kwa mujibu wa sheria hiyo. Kwa hiyo kulikusanywa zile kazi ambazo zilikuwa zikifanywa na kamisheni ya wakfu na mali ya amana, baadhi ya kazi na kazi nyingine ambazo zilikuwa zikifanywa na mahakama ya kadhi, lakini pia kuna kazi nyingine kama vile kutizama mwezi na kutangaza rasmi, zote zikakusanywa pamoja zikawekwa katika sheria hii na kuanzishwa rasmi kisheria ofisi ya mufti. Na baada ya hapo sheria ile ikaendelea kufanya kazi mpaka mwaka 2019 ikaja kufanyiwa marekebisho kwa sheria namba 8 ya mwaka huo, ambayo sheria hiyo ilikusanya yale yaliyopita katika sheria namba 9 mwaka 2001 na kuongeza baadhi ya mambo ikiwemo kusimamia sala na mabaraza ya Idi, sawa, ambayo shughuli hii ilikuwepo kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Kwa sheria namba 8 ya 2019 ndio shughuli hii imehamia katika ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar. Lakini pia vile vile masuala mengine ambayo yanayohusiana na sherehe za Kiislamu kama Maulid na kadhalika ziliingizwa rasmi katika Ofisi kupitia sheria hiyo. Na baada ya hapo ikaja sheria mpya sasa ya kuianzisha ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, sheria namba 4 ya mwaka 2021, ambayo hiyo ndiyo inayofanyiwa kazi hivi sasa na ambayo tutataja kazi zake inshallah hapo punde.
Nataka nijue baada kutoka pale, sasa hivi mufti mkuu wa Zanzibar anachaguliwa na kina nani? Naam, Sheikh Khamis.
Naam, kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 2021 katika kipengele cha 6 kifungu kidogo cha kwanza imesema kutakuwa na mufti mkuu wa Zanzibar ambaye atateuliwa na rais baada ya kushauriana na baraza, yaani baraza la ulama. Shapeleka mapendekezo.
Nataka kwa kuwa tuna hawa mamufti wawili tu mpaka sasa ambao tumewapata, Sheikh Mufti Mkuu Harith bin Khelef na Sheikh Kabi ambaye ni wa sasa hivi. Hebu tupeni historia kidogo ya kila mmoja angalau tupate faida kidogo.
Naam, shukran sana Sheikh Hafidh. Tuanze tu na historia fupi ya Sheikh Harith bin Khelef bin Khamis. Sheikh Harith bin Khelef bin Khamis bin Ali Al-Ghaithi amezaliwa tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 1927 katika kijiji cha Muyuni kusini Unguja, ambapo huko amepata elimu yake ya msingi na kusoma Qur'ani na masomo ya misingi ya dini ya Kiislamu kutoka kwa baba yake mzazi Sheikh Khelef bin Khamis. Na vile vile huko huko kama tulivyotangulia kusema kwamba amesoma elimu yake ya msingi kuanzia mwaka 1937 mpaka 1943. Baada ya hapo kumaliza elimu ya msingi akajiunga na Muslim Academy, chuo cha Kiislamu wakati huo ambacho kilikuwepo Forodhani kuanzia mwaka 1947 mpaka 1952. Lakini wakati huo huo alikuwa akihudhuria darsa mbalimbali ambazo zilikuwa zikitolewa katika chemchemu ya elimu kwa wakati huo, Msikiti Gofu, na ambayo ilikuwa ni kituo kikuu cha elimu za kisheria kwa wakati huo. Na pale amesoma kwa mashekhe tofauti kama Sheikh Ali bin Muhsin al-Barwani, ambaye ndiye aliyetafsiri maana ya Qur'an kwenye lugha ya Kiswahili. Lakini pia amesoma kwa Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, amesoma kwa Sheikh Suleiman bin Muhammad al-Alawi, amesoma kwa Sheikh Muhammad Muhammad Dahan ambaye alikuwa ni Misri huyu, na alikuwa ni mkuu wa chuo kwa wakati ule hicho chuo cha Kiislamu. Lakini pia amesoma kwa Sheikh Abdullah Saleh al-Farsi ambaye ametafsiri Qur'an tukufu. Na mwaka 1957 alipata nafasi ya masomo kwenda kusoma Azhar Sharif nchini Misri kwa level ya chuo kikuu. Taban vyeti kwa wakati ule vilikuwa vikitambulika huko kwa sababu ilmu ilikuwepo Zanzibar. Kwa hiyo akakaa kule kwa muda wa miaka 5 mpaka akamaliza digrii yake katika chuo au kitivo cha misingi ya dini na dawa, usuli dini wa dawa, mwaka 1962. Na aliporudi moja kwa moja akaenda kusomesha pale Mahad au Muslim Academy, chuo cha Kiislamu kilichopo pale. Na baada ya hapo tena mwaka 67 alihama akahamia Iringa kama tulivyotangulia kusema katika historia, ambapo alikuwa akidarsisha kule na kusomesha elimu mbalimbali. Aliteuliwa kuwa mufti mwaka 92 na akaendelea na wadhifa huo mpaka mwaka 2010 ambapo Mwenyezi Mungu amemkhitari, amefariki, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin.
Na kwa hiyo hiyo ndiyo historia kwa ufupi kabisa ya mufti wa kwanza wa Zanzibar.
Na Mufti Sheikh Saleh Omar Kabi.
Naam, ama mufti wetu wa sasa, mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, yeye jina lake ni Sheikh Saleh bin Omar bin Kaabi bin Ahmed bin Kaabi bin Ahmad Baalawi. Amezaliwa mwaka 1947 katika kijiji cha Ukutini, Pemba. Amesoma Qur'ani kwa baba yake vile vile, Sheikh Omar bin Kaabi. Kwa hiyo alipomaliza kusoma Quran akasoma elimu tofauti za kisheria na elimu za misingi ya lugha ya Kiarabu amezisoma kwa mjomba wake ambaye anaitwa Sheikh Abdullah bin Naaman, Mwenyezi Mungu awarehemu wote hao.
Amin.
Akaanza kusoma elimu ya msingi mwaka 1957 na akamaliza mwaka 1964. Kisha baada ya hapo akafaulu na kujiunga na skuli ya sekondari ya Betrasi mwaka 1965 mpaka mwaka 1969. Lakini pia vile vile mwaka 71 amejiunga na chuo cha afya na akamaliza mwaka 74. Kwa hiyo mufti wetu, mufti mkuu wa Zanzibar ni daktari pia vile vile. Kwa hiyo akasoma mambo ya afya. Lakini wakati huo alipokuwa akisoma chuo cha afya alikuwa akihudhuria pia vile vile msikiti Gofu, madarasa mbalimbali kwa mashekhe mbalimbali na msikiti tofauti alikuwa akihudhuria darsa pamoja na misingi aliyoipata kule Ukutini Pemba alipokuwa akisoma. Na katika mashekhe zake ni Sheikh Suleiman bin Muhammad al-Alawi, Sheikh Sayyid Umar bin Abdullah mwenye baraka, Sheikh Sayyid Ahmad Hamid Mansab, Sheikh Abdullah Saleh al-Farsi, Sheikh Hassan bin Amir, Sheikh Amir Tajo mkubwa na Sheikh Amir Tajo mdogo, wote hao ni katika mashekhe zake. Mwaka 78 ndo alipata scholarship, alipata minha ya kwenda kusoma chuo kikuu cha Kiislamu Madina, na akasoma pale kitivo cha sheria ya Kiislamu na akamaliza baada ya miaka minne mwaka 1982. Alisoma ile degree miaka minne akamaliza masomo yake mwaka 1982. Kwa hiyo baada na katika kazi zake afwan, alikuwa ni daktari msaidizi Mnazi Mmoja, sawa, mwaka 1974 mpaka 76, lakini pia akawa ni daktari pia vile vile katika hospitali ya Chake Chake 76 mpaka 78. Pia alifanya kazi kama ni mjumbe wa bodi ya wakfu na mali ya amana mwaka 90 mpaka 2000. Lakini pia vile vile alikuwa ni msaidizi wa makadhi miaka ya 90 mpaka 2000. Lakini pia amekuwa ni mjumbe wa baraza la ulama tokea 93 mpaka 2011. Akawa ni naibu wa mufti wa Zanzibar wakati huo tokea mwaka 2006 mpaka 2011. Baba alipofariki mufti wa Zanzibar Sheikh Harith bin Khelef wakati huo 2010 mpaka 2011 ndo akateuliwa yeye, mpaka hivi sasa tunamuita ndiye mufti mkuu wa Zanzibar. Katika wanafunzi wake ni Sheikh Nasir Abdi Ghulam, Allah mrehemu, Sheikh Daud bin Khamis bin Salim ambaye ni kadhi wa rufaa kule Pemba, Sheikh Said Ahmad Muhammad ambaye ni mratibu wa ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar kwa sasa hivi, na wengineo wengi tukiwemo na sisi pia hapa vijana wake.
Mashaallah.